Niko salama salimini, niko fiti kama Jayrutty mwenye, niko fiti kama Riza za Simba Sports Club.
Simba mbona mna energy kubwa?
Tuna power, yani sasa hivi tuna power, yani ile power ambayo tulitaka tuipate misimu mitatu nyuma ndio tunaipata sasa hivi. Msimu huu dirisha dogo la usajili, kazi nzuri uliofanya, kupongeza dhati kabisa ziende kwa bosi wetu Mo Dewji kwa kazi nzuri anaifanya pale Simba Sport Club, kazi nzuri kabisa na viongozi wetu pamoja na mabosi wetu, lakini kazi nzuri kabisa pale tuna tajiri na bosi. Mo ni bosi, tajiri ni Jayrutty. Kazi nzuri kabisa mama alifanya mdhabuni wetu kabisa Jayrutty kutuletea jezi zenye viwango za hali ya juu msimu 2025 kuja 2026, jezi ambazo zimekuja na sijui niseme zimekuja na nini na bahati, jezi ambazo zimetupa makombe mawili hapa Simba Sport Club, jezi zenye hadhi nyota tano. Msimu 2025 kwenda 2026 ulikuwa ni msimu bora kabisa wa Simba Sport Club.
Kwa nini ulikuwa bora wakati mna kombe moja?
Tuna makombe mawili La Muungano.
Ah, mawili tena?
Kwanza tunajivunia makombe mawili tumechukua kwa mahasibu wetu. Kombe la kwanza tulikuwa tumefunga watani wetu pale Zanzibar, goli la penalty kutoka kwa Selemani Mwalimu. We Selemani we. Alafu gol mechi kombe la pili ni pale Pemba Unguja, pale Pemba pale ambapo tulikutana na professional kocha mwenye CV yake, lakini alikutana na Steven Barker ambaye amemwambia CV yako itakaa pembeni, hapa boli itatembea, hapa mpira utachezwa. Wenyewe Azam FC kutoka pale viunga vya Chamazi wakijifunga wenyewe, yani wenyewe, Hatukutaka shida, yani mpira tumecheza wenyewe wakaji, ah bwana, isiwe shida kama wale wakubwa wenzetu walijivunja, sisi ni wakina nani tuweze kuwafunga Yanga?
Amekutaka shida hiyo. Kuna mtu alijivunja kwani kucheza na nyinyi?
Ha, si Yanga, CCM Kirumba goli 3-2, si umenielewa? Waliona kwa nini nyie wao wenyewe waliwashindwa, sisi Azam tutaweza wapi jamani? Kama wale wakubwa wamewashindwa nyie, sisi tutaweza wapi? Kwa kama kujivunja Yanga Afrika, tukakutana pale, mechi nzuri, mechi ya tafu, kazi nzuri kutoka kwa Steven Barker, sajili ndogo kutoka kabisa dirisha dogo la usajili. Ukimzungumzia Elie Mpanzu chini ya Steven Barker amekuwa na makucha, yani anaparua muda wote kibisawani. Lakini tukizungumzia Albasi again, kazi nzuri, usajili uliokuja kwenye dirisha dogo, anafanya kazi nzuri. Lakini tukimzungumzia Aura amekuja vizuri, amefiti. Tukizungumzia Ture amekuja amefiti, Kibabage amekuja amefiti. Hizo sajili ambazo zimefanyika Simba msimu huu dirisha dogo, basi imetupa matunda makubwa sana kwa Simba Sport Club. Ndio maana wenzetu walisema kuliko tuende nao hawa fainali, kwa nini tusijivunje tukazalilika sisi watu wazima? Sio, umenielewa?
Nakuelewa.
Lakini yote kwa yote, tarehe 25 pale Arusha tunaenda kuzindua jezi ya mnyama Simba. Wana Simba wote tunatakiwa tukutane pale Ngorongoro. Ngorongoro eh? Ngorongoro tarehe 25 ndio siku tutajua kama Jayrutty katuletea tena jezi za makombe manne au matatu msimu huu ama Jayrutty ametuletea nini. Sasa nataka tu niwaambie mashabiki wa Simba Sport Club tukutaneni pale Arusha.
Kwamba mnaamini jezi zenu zitakuwa bora kiasi hicho, na kwa nini mnatumia nguvu kubwa kuinvest kwenye jezi ikiwa sajili zenu bado hazijaeleweka? Watu ni kama wana wasiwasi na Simba usajili wao jinsi mnavyoenda, then mnatumia nguvu kubwa kwenye jezi. Ni kwamba mshamaliza kila kitu au ni vile mnajipa power kwenye masuala mengine, kwenye masuala ya ushindani wa uwanjani, kama mmeaga mashindano hivi mapema?
Kwanza nataka nijivunie kwamba nina kocha bora, na kocha bora kutoka pale South Africa, Steven Barker. Ni kocha ambaye hatuna mashaka naye kwenye dirisha kubwa la usajili. Vyuma kama kweli ndio vinavyotajwa hivi vinatua Simba, basi mguu shoka, yani kutakuwa shoka au jembe, basi wapinzani wetu wanatakiwa wajiandae. Ndio maana hatuna mashaka kabisa na dirisha kubwa la usajili. Viongozi, bodi ya kurugenzi ya Simba imejidhatiti kabisa kuhakikisha kwamba wanafanya makubwa. Mo Dewji yuko pale kuhakikisha kwamba anatupa tena furaha kwa mara nyingine. Kwa hiyo tuna imani kabisa na msimu huu dirisha kubwa la usajili yatafanya makubwa. Ndio maana hatuoni kama wana Simba wengi tunazungumzia kwamba tunapata mashaka, hapana. Steven Barker anajua kabisa atamleta nani amwache nani. Kwa hiyo na imani kabisa, ndio maana tunaweka nguvu nyingi kwa tajiri Jayrutty kwamba anakuja kutuletea jezi ambazo zenye ubora, jezi ambazo zitakuwa tena na zala la mentali. Msimu huu 2026 kwenda 2027 tunategemea makubwa kutoka kwa Jayrutty kwa sababu ni tajiri ambaye hapendi kuleta mbwembwe, hapendi kumwaga vifusi. Hamwagi nini?
Vifusi.
Vifusi. Alisema ataleta Riza, nadhani Afrika Mashariki nitajie timu ambayo imeleta Riza mbili kwa wakati mmoja.
Afrika Mashariki nitajie timu ambayo imeleta riza mbili kwa wakati mmoja. Simba Sport Club, mnyama mwituni, ndio amefanya mapinduzi hayo. Umenielewa? Hapo Jeruti utasema tu nataka niwajengee kiwanja. Sisi hata mwaga kifusi.
Sasa kifusi ndo kinajenga jamaa.
Sikiliza nikwambie, hata sasa basi sema lile bonde la mchezo. Lile bonde sio la mchezo. Lile bonde sio la mchezo. Lile bonde sio la mchezo. Lazima umwage tani za vifusi hata milioni 20 ili uweze kufukia ile bonde. Kwa sisi tunaenda kujenga katikati ya mji, katikati wa mji. Jeruti anatuambia katikati ya mji Simba Sport Club ndio ambapo kutaenda kujengwa kiwanja. Na Jeruti anasema hivi, sitakuja na maneno. Kama alisema nitaleta reza, basi ameleta kweli. Na hivi ana mpango kuleta helicopter.
Unatuibia siri hapo sasa.
Anakuibia siri. Jeruti anakuja na ndege kwa ajili ya wachezaji wake, kwamba hizi timu za unavyoshiriki klabu bingwa hapa Afrika Mashariki unakuwa kama piramidi, unashuka unaenda kucheza mechi, baada hapo unaingia kwenye ndege unarudi jijini Dar es Salaam.
Wana Simba kwamba sasa hivi mnakuja na ndege tena.
Ndege, nataka tu nikuibie siri.
Nipe nyingine sasa.
Jeruti anakuja na mkakati mkubwa sana. Nataka tu nikwambie kwamba kiwanja kinakuja kujengwa katikati ya jiji la Dar es Salaam.
Katikati ya jiji la Dar es Salaam ni wapi hapo tunazungumzia?
Wewe unapajua wapi?
Ni pale kwenye Kariakoo pale au ni wapi?
Ndio nataka sopa juu katikati ya jiji pale pale.
Ngoma inashushwa.
Ngome inashushwa. Eneo tu kubwa tayari Jeruti kashalipia hela. Hizo sio shida zake kutoka kwa tajiri akiungana na bosi wetu Mo Dewji.
Lakini watu wanasema mnamwangusha Jeruti kwa sababu anatumia nguvu kubwa, ila wana Simba sasa kwenye masuala ya jezi mnamwangusha kwenye ununuzi wa jezi na mnakuwa mnapiga sana kopi nyingi sana za jezi zake. Jezi original ambazo tunazijua ambazo zinatakiwa wana Simba mnunue, mnaleta kopi zake. Ni kama mnanunua sana kopi. Kwa nini mnamwangusha ikiwa ana mapenzi na wana Simba na ana nia njema kabisa ya kuendeleza kusapoti wana Simba?
Kwanza nataka niwaambie kwanza wanaonunua wafanyabiashara. Wafanyabiashara wanaonunua mzigo kwa Jeruti ndio wanaomwangusha. Si umenielewa? Kama kwa unaenda kwa Jeruti kununua jezi ofisini kwake, huwezi ukapata jezi feki. Nataka niulize wafanyabiashara ambao wanafanya biashara za jezi, wanapata wapi hizi jezi feki? Kwa sababu najua kabisa Jeruti hawezi akatoa jezi feki. Kwa sababu kama unaenda kununua mzigo kwa Jeruti kabisa umenyooka, ukifika pale unaenda kuscan jezi yako unakuta ni original. Hizi jezi feki zinatoka wapi? Wafanyabiashara tunaamua kumuunga Jeruti mkono, basi tumuunge mkono Jeruti kwa 100%. 100%, kwa sababu mimi leo tu nikanunua jezi feki, ina maana tayari nishaiangusha Simba kwenye nchi ya ahadi. Ili tufike mbele tunatakiwa tumuunge Jeruti mkono. Kama tunataka tununuliwe ndege Jeruti msimu huu, basi tutakuwa tununue jezi original. Msimu huu Jeruti amekamata makontena, magodauni zaidi ya mawili sio matatu. Sio maana yake yanazaenda kuzalisha jezi feki mpaka anazichoma moto. Anapinga vikali jezi feki Jeruti, lakini sisi wenyewe mashabiki wa Simba tunakuwa tuko nyuma kwa ajili kumsupport nani mzabuni wetu, kwa sababu anatumia kazi, anatumia ni pesa amewekeza, ili pesa yake irudi aweze kutufanyia makubwa, tutakuwa tuyafanye yale ambayo anataka yeye. Jamani wana Simba, narudia tena, wana Simba, hebu tuendelee kununua jezi original kutoka kwa Jeruti. Wafanyabiashara, nendeni kanunueni jezi kwa Jeruti zile original kabisa. Tuache habari za kununua, unaenda pale uchochoroni, unaenda pale watu wanapomwaga sijui vifusi, mtu anakuambia njoo chukue jezi hapa. Pale huwezi kukutana na jezi original, utakutana na jezi fake. Kwa hiyo tunatakiwa tununue jezi original ili tuende kwenye ile nchi hadi. Kama tunataka ndege 2026 kwenda 2027, tutakuwa tununue jezi original kutoka kwa Jeruti.
Na mnaamini jezi za mwaka huu zitakuwa ni bora kuliko za msimu wa mwaka jana, kwa sababu tunasikia watani wenu wanaleta bonge la jezi, jezi ambayo inakuja kutikisa Afrika Mashariki.
Acha tuone 2026 kwenda 2027. Mimi nimedokezewa jezi ya Jeruti msimu huu ni jezi hatari sana. Sio, umenielewa? Ni jezi zenye quality. Nataka tu niwaambie wana Simba wote, ukiwa kama ni mfanyabiashara unaenda kununua jezi kwa Jeruti, andaa 32,000 yako tu, utapata jezi zote kwa jumla. Lakini ukiwa kama unaenda kununua jezi ya rejareja, wewe ukiwa kama ni mwana Simba, andaa shilingi 45,000 yako tu ya Kitanzania. Andaa mapema kuanzia leo tarehe 14. Nakwambia hivi, kuanzia leo tarehe 14 jezi za Jeruti zinazokuja tarehe 25 ni jezi zenye quality, zenye ubora, zenye hadhi ya nyota 5. 2026 Jeruti ameua barani Afrika, Afrika Mashariki na Tanzania kote. Mtakuja kuona jezi ambayo hamjawahi kuiona. Jezi ambayo hamjawahi kuiona. Ni wenyewe waandishi mtashuhudia.
Nini neno lako kuelekea msimu unaokuja hasa kwenye CAF Champions League? Msimu uliopita mlikuwa mnacheza Hamkucheza CAF Champions League kutokana na kushika nafasi ya tatu. Safari hii mko nafasi ya pili. Nini mipango yenu na dhamira yenu juu ya mashindano ya kimataifa pamoja na NBC, kwa sababu NBC ni kama muda mrefu sana mmeshindwa kuchukua lile kombe. Msimu huu unavyotaka kuanza, nini malengo ya wanasimba na neno lako kwa wanasimba pamoja na wachezaji wako?
Msimu 2026 kwenda 2026 27 ni msimu ambao tunataka tuambie viongozi wetu. Hii habari ya kuvunja vunja wachezaji, unajua hii inatukosti ile kwa wachezaji 7, 10 kwenye kosi wameondoka, wachezaji 10, 10. Yaani wao wanajua raha ya kikosi wachezaji waungane. Hakuna mchezaji ambao utakayemsajili akaprove moja kwa moja. Sio, umenielewa? Hakuna mchezaji ambao utakayemsajili akaingia kwenye kikosi moja kwa moja. Hii viongozi wetu, bodi ya kurugenzi ya Simba, hii habari mnasajili wachezaji, mwisho wa siku mnakuja kutuvunjia. Ndio mwisho wa siku sisi mashabiki wa Simba na yani hatufiki zile kwenye nchi za ahadi, kwamba hatufiki yale malengo yetu. Msimu huu 2025 kuja 2026 hatujafanya vizuri kwenye kombe la klabu bingwa tulishiriki. Hatujafanya vizuri kutokana tunaacha wachezaji wengi, wakina Charles Ahoua wameondoka, walikuwa wanafanya vizuri, wakina Joshua Mtale wakawa hivyo, mwisho siku wakaja wakaondoa. Je, nini kifanyike msimu 2025 kwenda 2026 kwenda 2027? Tunataka tubakie na wachezaji wale wale ambao tulikuwa nao kwenye duru la kwanza. Kwenye NBC wamefanya vizuri, kwenye mashindano tofauti tofauti wamefanya vizuri, tunataka tubakiwe nao. Nataka tu niwaambie mashabiki wa Simba kwamba tuendelee kuunga viongozi wetu mkono, tuendelee kuwasupport wachezaji wetu. Kama tunampenda mchezaji, sisi ndio tunye nguvu. Nani abaki, nani aondoke. Tunataka tuwaambie wana viongozi wetu kama hivi ninavyosikia mara Luemba anaondoka, sijui mara Maema anaondoka. Yaani nashindwa kuelewa kwamba kama Maema hivi, kama mchezaji kama Maema unaweza kumuondoaje kwenye timu?
Labda wanataka kuleta bora zaidi.
Je, ukileta bora ambaye hajafiti?
Kwa na imani na Ino Luemba kwenye kuelekea.
Ino Mwemba na imani naye. Yaani Luemba na imani naye, Maema na yani wote hao na imani na wachezaji wangu, kwa sababu hivi Luemba amekuja kwenye dirisha dogo la usajili. Sio kwamba hakuwa mchezaji mbaya au hakuwa mchezaji mzuri, hapana. Basi dakika unamchezesha ngapi? Je, unampa muda gani? Ni mimi nilikuwa mchezaji, yaani mimi nilikuwa shabiki wa kwanza kumkataa Elie Mpanzu, lakini nimekuwa shabiki namba 1 wa Elie Mpanzu.
Kwa nini ulimkataa Elie Mpanzu mwanzo?
Kwa sababu nilikuwa namuona kwamba anaingia na kutoka, yani alikuwa afiti. Alikuwa afiti, lakini chini ya Steven Barker Mpanzu amekuwa moto wa kuotea mbali. Lakini naamini pia akibaki Luemba chini ya Steven Barker atakuwa mchezaji hatari pia. Ina maana mpaka unamleta mchezaji umeangalia video za, umeangalia clip zake huko YouTube, mmemfuatilia mpaka mmemsajili, mmemwona anafanya vizuri. Kwa nataka tu niwaambie mashabiki wa Simba kwamba tuendelee kuunga timu yetu mkono, tuendelee kusupport. Msimu 2026 kwenda 2027 utakuwa ni msimu bora kabisa kwa Simba Sport Club, pamoja kuanzia kwenye kombe la kwenye mashindano ya klabu bingwa 2026, kwenye mashindano ya FA, kwenye mashindano ya CRDB Benki na kwenye ligi yetu utafanya vizuri.
CRDB.
Watani wetu wajipange, tunakuja na moto mpya, tunakuja na kasi mpya 2026, hatucheki na yoyote.
Kuna marekebisho yote kwenye kikosi chenu ambapo unahisi viongozi wanatakiwa warekebishe na waweke maingizo mapya?
Sala Kante natamani angeletewa kiungo bora kabisa kumzidi yeye. Na tunataka namba 9 na Sadena Selemani Mwalimu, namba 9 pale wakiniletea basi. Lakini pia Shomari Kapombe nahitaji apate mbadala wake. Duchu anaingia na kutoka, lakini nahitaji professional zaidi ambaye anaweza kafanya makubwa kwenye mashindano makubwa yanayofuata.
Basi asante sana.